Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update hii leo, na zinatoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Wizara ya Afya, taarifa kwa umma juu ya mwenendo wa ugonjwa wa corona nchini tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020. Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 15 wa corona COVID-19 nchini na kufikia idadi ya wagonjwa 98 kutoka 83 ambao tuliotolea taarifa tarehe 22 Aprili 2020. Wagonjwa hao wote ni raia wa Tanzania, 10 kati yao wanaishi Unguja na watano wanaishi Pemba. Hali ya maambukizi inazidi kuongezeka. Jumla ya maeneo 13 yametengwa Unguja na Pemba, na jumla ya watu 892 wameshawekwa karantini, ambapo 600 Pemba na 260 Unguja. Katika maeneo hayo hadi sasa watu 632 kati yao wamesharuhusiwa baada ya kumaliza muda wa siku 14 na hakuna aliyejitokeza kuwa na dalili za maradhi haya hadi sasa. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwamo unawaji wa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari za nje na ndani ya nchi zisizo za lazima. Tunawaagiza wananchi wote kuvaa barakoa muda wote wanapotoka nje ya nyumba zao. Utaratibu wa uvaaji na barakoa na aina gani ya barakoa utatolewa na serikali. Aidha, wizara inaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vyetu vya afya au kupiga simu namba 190. Ni vyema mgonjwa mwenye dalili za maradhi haya asijichanganye na wagonjwa au watu wengine, na tuache tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kwa kufanya hivyo tutaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huu. Pia vyombo vya habari vinahimizwa kupata taarifa za ugonjwa huu wa COVID-19 kutoka Wizara ya Afya. Ndugu wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na kutuepusha na maradhi haya. Imetolewa na Hamadi Rashid Mohamed ambaye ni waziri wa afya wa Zanzibar. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.